Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu natumai wote tutakuwa tuko salama, tuko wazima. Kama kuna yeyote katika sisi anayesikiliza na kufuatilia hapa ni mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu amwafu, ampe afya iliyokuwa njema. Lakini kama kuna yeyote ambaye kwamba amegombana na mwenzake hawapatani, Mungu awapatanishe ili waweze kuwa kitu kimoja na maisha yaendelee. Lakini pia kama kuna watu ambao wanasumbuliwa kiuchumi, wanasumbuliwa kindoa, wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali, Mungu ni mkubwa, Mungu ni muweza, atatusikiliza katika maombi na tunamwomba Mungu awaponye haraka, watu warudi katika shughuli zao kama kawaida. Leo wapenzi wangu, tutaendelea na episodi yetu ile ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo sehemu ya 49. Leo tutaitazama rasmi sehemu ya 49, lakini kabla hatujaingia sehemu ya 49 rasmi, kama kawaida niweze kukukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe mpaka sasa katika channel yetu hii, na kusihi na nakuomba sana ufanye hivyo, usubscribe hivi sasa kwa sababu uweze kupata kisa hiki na vinginevyo kwa haraka zaidi. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikupongeze kwa hilo, kwa kuweza kuwa mwanafamilia wa channel hii. Lakini nikukumbushe kwamba kesho inshallah taala ndo siku yetu ya kilele ya lile jambo letu kubwa, jambo adhimu, dua ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Kesho siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 6 2019, Mbagala Kipati. Ukishuka pale Mbagala Kipati, kama utachukua bodaboda utaambia wakupeleke White House kwa ABALQAASIM. White House kwa ABALQAASIM. Bodaboda yeyote utakayemwambia kwa sasa wanapafahamu. Utafika pale majira ya saa 2 asubuhi. Ukifika pale utafikia mlangoni, utaonyesha namba yako ya ushiriki. Ukishaonyesha namba yako ya ushiriki, basi utaruhusiwa kuingia ndani ya jengo kwa ajili ya kufanya dua. Dua hii inaitwa Duau al-Wiqaya. Tuliwahi kueleza historia kidogo ya dua hii, lakini hapa si mahala pake, ila tutakuja kuieleza katika clip maalum kwamba dua hii ilikuwaje na mazingira yake yakoje. Kwa hivyo tunakusihi wewe ambaye utashiriki kwenye dua hii, jitahidi sana ukija uje na nguo nyeupe. Yani kama ni mwanamume jitahidi kuvaa kanzu nyeupe au kofia nyeupe au fulana nyeupe. Kama ni mwanamke jitahidi katika nguo utakayovaa basi mtandio mweupe au kanga nyeupe, lakini uvae kitu chenye ishara ya weupe. Lakini pia uchukue na chumvi tatu, punje tatu chumvi ya mawe, ubani punje tatu na maji katika chupa, utoke nayo nyumbani. Tunataka tufanye dua maalum, na dua hii kama kuna mtu aliwahi kukufanyia ubaya au anaendelea kukufanyia ubaya, basi ubaya ule utarudi. Kama vile ambavyo wewe unavyojisikia maumivu, ndivyo hivyo hivyo mtesi wako atakavyojisikia. Lengo na madhumuni sio kukomoana wala sio kurogana. Sisi hatumrogi mtu, lakini lengo ni kumwambia Mungu tumechoshwa na haya matatizo, kama yanatokana na wanadamu, hebu na wao wakaonje tunayoonja sisi, waone itakavyokuwa. Lakini ndio itakuwa sababu ya kukuondoa katika matatizo hayo. Wale ambao kwamba wanataka tuwasiliane, utatumia simu namba 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Sambamba na dua hiyo kutakuwa na uchinjaji wa wanyama. Tutachinja mbuzi pale, kumwaga damu tu, just kumwambia Mungu tunakuomba kwa kafara hii. Utaona hata watu wakubwa wakubwa, manabii na wengineo ambao walipokuwa wanataka kuondoshwa kwenye mabalaa makubwa, Mungu aliwapa fursa wachinje. Ukiangalia na Ibrahim alichinja kwa ajili ya kumkomboa mwanaye asipate balaa la kuchinjwa. Badala ya kuchinjwa mwanaye akachinja mbuzi. Lakini ukiangalia hata mzee Abdul Muttalib, baba yake, babu yake Mtume Muhammad, alichinja ngamia kwa ajili ya kumkomboa mwanawe Abdallah asiweze kuchinjwa. Kwa hiyo sisi tutachinja wanyama kwa ajili ya kujikomboa, kukomboa damu zetu, kukomboa mali zetu, kukomboa nafsi zetu na watoto wetu. Kwa hivyo wanyama hawa watanunuliwa. Kwa hivyo kila mmoja atakayeshiriki kwenye dua hii atachangia shilingi 10,000 ya Tanzania ili tuweze kununua wanyama na uwezeshaji wa vitu vingine. Kwa hivyo karibuni sana katika dua hiyo, na sasa tuendelee na kisa chetu. Lakini kabla hatujaendelea ni tujikumbushe kidogo pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Garnush akaenda mpaka kwa kuhani mkuu wa Ozonia akamwambia, mzee, nina shida na wewe. Kuhani akasema, karibu, niambie nini shida? Garnush akasema, shida yangu nataka tumkomboe Malilo. Kuhani mkuu akasema, tumkomboe kivipi? Garnushi akasema, tumpeleke duniani kwao.
Kuhani mkuu akasema, huyo hata kama tutampeleka leo, bado mawazo yake yatakuwa juu ya Ozi tu, maana ana uchawi wa raptu, hivyo ni ngumu kumshawishi. Garnushi akasema, hakuna njia ya kubatilisha? Kuhani mkuu akasema, njia ipo, ila anatakiwa apewe dawa ya ibtal. Akifanikiwa kutumia hiyo, akili yake itarudi na hapo atarudi mwenyewe. Garnushi akasema, niko tayari kwenda kumpelekea. Mzee kuhani mkuu akamuuliza, utatumia njia gani kwa ajili ya kumpelekea? Akamwambia, wewe nipe tu, mimi nitajua namna ya kumfikia. Sasa na tuendelee. Garnushi baada ya kukubaliana na mzee huyu kuhani mkuu kwamba aende ampelekee ile ibtali ili aende akaubatilishe ile siri iliyomo katika mwili wa Malilo, ndipo kuhani mkuu akamtengenezea akamwambia, lakini umakini unahitajika kwa sababu Ozi hatokubali kuona wewe unakwenda kumkomboa Malilo, kwa maana anajua kabisa kwamba ni mchezo gani unaucheza. Kwa hivyo umakini unahitajika. Garnushi akasema sawa, nimekuelewa. Wakati Garnushi anajiandaa kwa ajili ya kwenda kupeleka dawa ya ibtali kwa Malilo, je, Malilo atakula dawa hiyo ama ataitumia? Tuachane na huku, hebu turudi tuangalie upande wa duniani. Kwa upande wa ABALQAASIM, kilichotokea ni kwamba kama mnakumbuka, tuliishia pale ambapo Shukairia alikwenda kuiba simu kwa rafiki yake ABALQAASIM ambaye anaitwa Yahya. Alipokwenda kuichukua ile simu akaitoa ikiwa kwenye chaji na baadaye akampelekea ABALQAASIM akaweza kusoma SMS ambazo rafiki yake anamsaliti kwa wenzake kuzungumza vitu mbalimbali. Sasa alipomaliza hali ile, ABALQAASIM akaonekana haka kamchezo amekapenda kidogo. Pale pale akamwambia Shukairia, mimi natoka kidogo. ABALQAASIM akawa ameondoka kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zake. Wakati ABALQAASIM ameondoka, huku nyuma Shukairia akasafiri akaenda mpaka katika nyumba ya kina Mariam. Alipoingia kwa kina Mariam, wakati Mariam amekaa akiwa jikoni anapika, ndipo Shukairia alichokifanya, Mariam alikuwa anatumia kupikia jiko la gesi. Kama tunavyojua gesi, alichokifanya Shukairia akaenda kuchomoa ule waya unaopeleka gesi katika jiko, akauchomoa ule waya ili mradi amuharibie huyu Mariam. Alipouchomoa ule waya, Mariam alipokuwa anakwenda kuwasha jiko, jiko likaripuka pale pale, nyumba yao ikaanza kuwaka moto. Na hii nikwambie ndugu mfuatiliaji, mara nyingi kuna majumba ya watu wanawashwa moto, wengi tukiamini kwamba ni majini labda wanaoishi katika nyumba ile, wengine tukiamini labda ni vitu vingine, lakini nataka nikwambie jini anaweza akawa na kisasi tu na mtu mmoja kwenye nyumba akasababisha nyumba nzima ikawaka moto, akafanya kitu ambacho nyinyi wenyewe hamkitarajii. Na ndio maana tunasema katika baadhi ya majumba mkiona kuna dalili zisizokuwa za kawaida, anawezekana mtu akawa anaonekana ana dalili kama anaumwa majini, lakini ikawa tatizo si yeye, tatizo pia lipo katika nyumba na kupata hasara kubwa. Kwa hivyo mkiona nyumba ina matatizo matatizo kama haya, kama vile mnavyoambiwa kwamba ukijihisi tu maumivu fulani, maumivu yakizidi muone daktari, basi na nyumba yako ikizidi, tunajua unajua kusoma Korani, tunajua unajua kusoma Yasini, lakini wakati mwingine waweza ukazisoma hizo ikawa ndio unaongeza tatizo badala ya kuondoa tatizo. Kwa hiyo tunakushauri ukiona nyumba yako ina matatizo kama hayo, kwa mfano vishindo vishindo ndani ya nyumba, kwa mfano watu hawaelewani, kwa mfano vitu vya umeme vinaungua ungua ovyo kwenye nyumba bila sababu za msingi, watafute mashehe wanaobobea na kujua fani hizo waweze kukufanyia dua. Otherwise unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo mengine. Sasa Shukairia alichomoa ule waya wa gesi, baadaye ile nyumba ikawaka moto na hatimaye Mariam aliungua moto na baadhi ya vitu viliungua moto. Bahati nzuri wazee wake Mariam hawakuwepo. Waliporudi wakakuta mtoto wao amefariki dunia. Ikawa ni majonzi makubwa sana katika hilo. Ikafikia mahala taarifa zikamfikia ABALQAASIM. ABALQAASIM akahisi tu kwamba kuna mchezo umechezwa na Shukairia. Akamwona Shukairia akamwambia, Shukairia, nimepata taarifa kwamba nyumba ya kina Mariam imewaka moto. Je, unahusika? Shukairia akasema ndio, nahusika. ABALQAASIM alikasirika sana kwa kitendo kile, ikabidi akamwambia Shekhe Ahad Ali. Shekhe Ahad Ali akamwita Shukairia akamwonya sana na akamwambia, sasa umeshatafuta balaa lingine, hao watu waliofanya hivyo hawato Kubali. Shukairia akaonywa sana na mzee Ahdali, na hapo Ahdali akamwambia Abalqasim, usimruhusu Shukairia kwenda mahala popote. Abalqasim akasema, nawezaje kumzuia aliyekuwa yeye ni jini na mimi ni binadamu? Ana uwezo wa kutoka wakati wowote, hata mimi nisimuone. Ana uwezo wa kunipa hata usingizi mkubwa. Ndipo Ahdali akasema, kuanzia leo nitakupa dawa ya ulinzi. Dawa hii ukiipaka wewe, Shukairia ukitaka kumzuia kwa nia zako, Shukairia hawezi kutoka. Kwa hivyo wewe ukiwa unatoka ama ukitaka hata akiwepo, ukiwepo lakini asitoke, utaitumia dawa hiyo na utamdhibiti. Dawa hii inaitwa Siham. Ni dawa moja adhimu sana, na bahati nzuri katika kituo chako cha ABALQAASIM Online TV, Abalqasim Dua Center, hii dawa kesho ndo siku yake ya kutolewa. Itatolewa rasmi kwa utaratibu ambao mtaelekezwa. Kwa hivyo akaitoa dawa ile, akamwambia hii akijaribu Shukairia kutoka atapata balaa kubwa sana. Naam, siku zilikatika, miezi ilikatika, ndio siku moja wazazi wake Mariam, katika kupitapita kwao, kuna mtu alikuja nyumbani kwa mzee babake Mariam kwa ajili ya kutembea. Alipofika pale alikuwa hajui kama Mariam amefariki. Akauliza, Mariam yuko wapi? Akaambia Mariam ilitokea ajali ya moto akawa amefariki dunia. Akauliza, ilikuwaje mpaka akafariki dunia na moto huo, ilikuwa kilitokea kitu gani? Wakamwambia hatujui, lakini tunaona kama gesi lilipuka. Lakini baadaye ilipokuja kufuatiliwa ilionekana ule waya unaopitisha gesi kutoka kwenye mtungi kuja kwenye moto huku jikoni ulikuwa umechomoka, ndo sababu ya kupata matatizo hayo Mariam. Yule bwana akauliza, kwani huwa mna kawaida ya kuchomoa waya huo? Akasema hatuna kawaida, tunashangaa sana. Yule bwana kumbe na yeye alikuwa ni mtu wa manazil, ni mtu wa kufanya fanya uganga hivi. Akasema basi ngoja tuangalie kama kweli hili ni tatizo la Mungu, yani ni kudura ya Mungu au kuna kitu kingine kimetokezea. Yule bwana katika kuangalia kwake anajua mwenyewe alitumia namna gani ya kuangalia, akawaambia huu ni mchezo, na mchezo huu ameufanya yule mwanamume muliomkatalia kumuoa binti yenu ambaye ni sasa ni Abalqasim. Akasema yule ndo kawatuma majini waje wamripue mtoto wenu. Shughuli ikawa hapo sasa. Yule mama akasema sitokubali kama Abalqasim ndo kaamua kufanya hivyo, na ni kweli yule mchawi, kama mtakumbuka kina Tekelo alipokwenda katika nyumba ya Abalqasim walipigwa mikwaju. Kwa hiyo ikathibiti kwamba ni kweli kabisa Abalqasim ndio aliyofanya hayo. Yule mama akasema sitokubaliana na hili, kwa hivyo na mimi nitalipiza kisasi. Yule mama akamfuata Tekelo yule wa mwanzo, wakaenda wakamweleza tukio lilivyokuwa. Tekelo akasema ni kweli kabisa, majini hawa wametoka katika nyumba ya Abalqasim ili kuweza kumharibia huyu Mariam. Kwa hivyo hapa la kufanya, mnatakiwa mudili na huyu Abalqasim. Maskini ya Mungu, Abalqasim hajui hili wala lile. Kilichotokezea sasa, ndipo wakaamua sasa kwenda kumwekea mitego Abalqasim. Siku moja wakati Abalqasim yupo katika tembea tembea zake, akashangaa kwa kile alichokiona. Aliona nini? Hebu tuachane na huku, turudi kwa kina Nahir na Ozi, tuangalie nako nini kinachoendelea. Kwa upande wa kina Ozi, Garnush amekusudia kupeleka dawa ya Ibtal kwa ajili ya kwenda kubatilisha sihiri kwa Malilo. Akishabatilisha, anajua kabisa kwamba Malilo akili yake ikimrudia na kwa yale anayofanyiwa hawezi kukubali kuendelea kuwa pale. Kwa hiyo Malilo atafanya maamuzi ya kurudi kwao. Akifanya maamuzi hayo, Ozi atakasirika, na lengo na madhumuni sasa ni kumuingiza Malilo katika matatizo baina yake na Ozi. Garnush alifika pale akamsalimia Malilo, alimkuta yuko peke yake, Ozi alikuwa ametoka. Akamwambia, ndugu yangu Malilo, wewe ni mwanadamu na sisi ni majini. Tumeishi hapa kwa ushirikiano wa muda mrefu sana. Tumeona roho yako na huruma yako ulionayo, lakini tunakusikitikia sana kwa maisha unaoishi ni magumu sana, maana Ozi hakupendi hata kidogo. Ozi anampenda Yusuf na Yusuf ni rafiki yako, na hivi tunavyokwambia Ozi tayari yuko na Yusuf, wanaendelea kufanya mambo yao. Malilo akamwambia, pumbavu wewe, Mnadhani kuna atakayenigombanisha na Ozi? Ozi ni wangu tu, yeye ni malkia na mimi ni mfalme, hakuna atakayeweza kunigombanisha. Garnushi akamwambia, najua ni ngumu kuyaelewa haya nikwambiayo, na hii ni kwa sababu Ozi amekupa uchawi unaitwa Raptu. Malilo akacheka sana, akamwambia, haya, najua umeshirikiana na kuhani wako mkuu kwa ajili ya kuja kunidanganya mimi. Nani mwenye uwezo wa kunipa mimi uchawi wa Raptu? Na Ozi anipe uchawi huo ili iweje? Garnushi akamwambia, ukitaka kuamini kama Ozi ndiye aliyekufanyia mchezo huu mpaka upo katika hali kama hiyo, na kuomba ukubali nitakachokuambia. Akamuuliza, unataka kuniambia nini? Akamwambia, nina kitu nitakupatia. Kitu hiki utakitumia kunywa na kukogea, halafu utaona mwenyewe nini kinachoendelea. Wakati nitakumkabidhi tu, mara akasikia sauti pembeni ikisema, vizuri sana. Wakiangalia alikuwa ni Ozi binti Raz. Ozi alipoingia akamfuata Garnushi akamwambia, unadhani unaweza kuingia kwenye kasri la Ozi binti Raz bila ya Ozi kujua chochote? Hivi Ozi ninavyoandamwa na mitihani na misukosuko kama hii, nawezaje kuliacha kasri hili likawa tupu bila kuwa na ulinzi binafsi? Garnushi, unachotaka kukifanya kitakugharimu. Malilo, unafanya nini na Garnushi? Malilo akasema, mpenzi wangu Ozi ananishangaza sana Garnushi, ananiambia ati wewe umeniroga mimi, umenipa uchawi wa Raptu, umenifungafunga nisikumbuke chochote nyumbani wala chochote, niwe na wewe tu. Sasa hichi ndio kitu ambacho ameniambia Garnushi. Ozi akamwambia, umewaamini? Malilo akasema, hata kidogo mpenzi wangu, ninavyokupenda siwezi kumwamini yoyote zaidi ya wewe. Ozi akamwambia Garnushi, naomba utoke nje. Garnushi alivyoona lile limesharibika, ikabidi awe mkali, akamwambia Ozi, sikiliza, mimi na wewe tumekubaliana kwamba tutakwenda kuingia katika ndoa na wazee wetu wanajua hivyo kwamba wewe mimi nitakuoa. Leo unamng'ang'ania Malilo. Malilo ni binadamu, atakusaidia nini? Hivi nyinyi mmekosa nini kwetu sisi? Ozi akamwambia Garnushi, nimekwambia toka nje. Wakati Ozi wanaendelea kuongea na Garnushi, Malilo anasikiliza yote, lakini ni kama anaingilia kulia, yanatokea kushoto. Usiombe ndugu mfuatiliaji urogwe na uchawi huu. Uchawi huu baadhi ya wengine wanaoita uchawi wa atiwala, yani uchawi kama walimbwata vile. Ukipewa uchawi kama huu, huwezi kumkumbuka mtu, huwezi kumjali mtu yoyote. Kila unaloambiwa wewe unaona watu wanakosea. Na mara nyingine kuna wagonjwa wanaweza wakaumwa alafu wakapewa uchawi huu. Ndio utakuta mtu anakwambia kabisa, shekhe, mimi nataka dawa fulani. Basi kile kitendo cha kumsubirisha tu, mtu anakuwa mkali, anakwambia basi nirudishie pesa yangu, sitaki tena mimi hiyo dawa. Kumbe ni nini? Kumbe ni raptu hiyo, amepigwa uchawi wa raptu mgonjwa wao kwa kupotezwa akili. Kwa hiyo inatakiwa ni watu kuwa na subira. Mkiwa mnawatibia wagonjwa namna hii, mnatakiwa muwe na subira ya hali ya juu. Ukatokea mjadala mkubwa baina ya Ozi, Garnushi na Malilo, lakini muda wote huo Malilo alikuwa anasikiliza tu yanaloongelewa pale. Mwisho wa siku Garnushi akamwambia Malilo, utanikumbuka kwa haya nikwambiayo. Akatoka akaenda zake. Ozi alimtazama Malilo akajua huyu akiendelea kumwacha katika mazingira haya atapata tabu sana. Ozi akamwambia Malilo, kwa sababu watu wa kasri hili na watu wa himaya hii wanatufuatilia, majini wa himaya hii wanatufuatilia sana, mimi ninachohitaji tuhame katika eneo hili, kuna kasri lipo kando kando ya mji, tutaenda kuishi huko. Malilo akasema, mpenzi wangu, kabla hujaniambia hilo nilitamani nikwambie mimi, bora tuhame tu. Hawa watu hawapendi maendeleo yetu. Hawa majini wana wivu hawa. Majini wa kiume kwa nini wanakuwa na wivu namna hii? Wao wanapenda dada zetu, lakini sisi tukiwachukua ndugu zao wanakuwa na wivu namna hii. Ozi akacheka kwa nyodo akamwambia, kesho tutahama na sehemu tutakayohamia hakuna atakayejua tumekwenda wapi, bali ni mimi na wewe tu. Lengo langu itimie dhamira yetu ya kutawala himaya hizi. Kama unavyojua sasa hivi nipo katika mbio za kutaka kumaliza mzizi wa fitina baina yangu na Nahir. Kwa nitakapokuwa mimi ni malkia, wewe ndio utakayekuwa mfalme wa himaya zote hizi.
Malilo alifurahi sana kusikia vile. Ozi akaanza kuandaa mikakati ya kuhama mji. Wakati Ozi anaandaa mikakati ya kuhama mji, ndipo ikaja barua kutoka kwa kuhani mkuu ikiwahitaji kufika mahakamani kwa sababu siku ya kwenda mahakamani imefika. Hakimu Zuhura amehitaji watu majini wale wafike mahakamani kwa ajili ya kesi maalum kabisa. Naam, siku ya kesi ikawa imefika. Tukumbuke Nahir alikuwa amekusudia kwenda kuifuta kesi kwa sababu anasema amegundua baba yake ndiye mbaya na amegundua kwamba hawataki awe na Yusuf. Kwa hivyo Nahir ameamua kwenda kuifuta kesi na sasa wanakwenda mahakamani. Na mambo yalikuwa hivi. Hakimu Zuhura akasema, bila shaka wahitajiwa wote kwenye kesi hii wamefika. Naomba shahidi namba 1 apande katika kiriri aweze kueleza ushahidi wa lile lililokusudiwa. Akatokea wakili wa Nahir akasema, Mheshimiwa Hakimu, kabla ya kuendelea na kesi kuna hoja hapa. Akauliza hoja gani? Akasema tumeamua kufuta kesi. Ozi alicheka kwa nyodo na dharau nyingi, akamtazama Nahir. Wakatazamana Ozi na kina Garnush. Hakimu akasema, mnafuta kesi katika taratibu zipi? Na je, hujui taratibu za kufuata unapotaka kufuta kesi? Hakimu hafuti kesi, kesi inafutwa sehemu mliposhtakiana. Kwa nini umeamua kufuta hapa? Akasema, Mheshimiwa Hakimu, tumeamua kuifuta kesi hii kwa sababu tumeona hakuna haja ya kuendelea nayo. Kila kilichokuwa kinasemwa upande wa pili kiko sahihi. Kwa hivyo tumeona Ozi bin Tiraz hana makosa yoyote. Pale pale hakimu akasema, sawa, je, Ozi bin Tiraz una yoyote ya kusema? Una haki ya kukata rufaa na kudai fidia kwa kuwa umedhalilishwa na umepotezewa muda. Ozi akasema, Mheshimiwa Hakimu, nimemsamehe mzee Kais, nimemsamehe Nahir na himaya yao, hawajui wafanyalo. Tokea nipo mdogo nilikuwa naishi kwa manyanyaso makubwa kwenye himaya yao, kwa sababu mzee Kais ndiye alisababisha kuuawa kwa baba yangu mzazi. Mzee Kais ndiye alisababisha kuuawa kwa mama yangu mzazi. Hivyo wanatumia mbinu nyingi kuniondosha na mimi. Kwa hivyo sasa wameamua kutengeneza vituko na matukio mbalimbali. Nimewasamehe na sitokata rufaa wala sitofungua mashtaka. Mimi ni muungwana zaidi yao. Kwa hivyo nimekubali kesi ishe. Pale pale katika sauti ikisema, hapana Mheshimiwa Hakimu. Ni sauti ya nini? Usitoke ndugu yangu katika chaneli yako, bakia hapo hapo ili tuweze kukuambia ni nani aliyezuia kesi ile ama kuna kitu gani kinaendelea pale mahakamani. Utakuunganishia wewe, usiondoke. Lakini kabla sijaunganisha, nikusihi wewe ambaye bado huja subscribe, hebu subscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie asante kwa kufanya hilo. Lakini niwakumbushe dua kubwa kabisa, duahu alwiqaya, kama tunavyoiona hapo, mashekhe mbalimbali watakuwepo. Mzee Alhaji Mzee Yusuf alokuwa gwiji wa taarabu zamani atakuwepo, lakini Ustadhi Shafi Shomari Pango amethibitisha kuwepo, na mashekhe wengine mbalimbali na wahadhiri wengi kabisa wa Kiislamu watakuwepo katika dua hii kubwa kabisa, dua ya aina yake. Dua itaongozwa na Sheikh ABALQAASIM mwenyewe. Dua hii itakuwa ni dua ya kurudisha uadui ulikotoka. Ndio maana tunasema naruddu bikal adai minal insi wal jinni. Dua hii itaanza majira ya saa 2 za asubuhi, tunatarajia itakwenda kumalizika mnamo majira ya saa 7 ama saa 8 za mchana. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, jitahidi mapema kabisa ulipie kafara yako ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua wanyama, kumwaga damu zao. 10,000 hii ni kwa ajili yako na watoto wako watatu, lakini kama ni watu wazima wote watatoa shilingi 10,000 10,000. Karibuni sana, ni dua adhim, ni dua ya kipekee kabisa. Alhaji Mzee Yusuf amethibitisha kuwepo kwake.
Ustadhi Shafi Shomari Pango kathibitisha kuwekwa kwake, lakini Sheikh ABALQAASIM mwenyewe ndo atakuwa kinara wa kuiongoza dua hiyo, pamoja na kijana machachari kabisa katika usomaji wa dua, kijana ambaye Allah anampa kabuli za kasi kabisa, akiwaombea watu dua, watu wengi wamekuwa ni wenye kuleta majibu ya faraja. Watashirikiana baina ya Sheikh ABALQAASIM na kijana huyu Ustadhi Abdul Qadir Jailani Madua atakuwepo kwa ajili na yeye kuendesha dua adhimu kabisa. Kwa hivyo wote munakaribishwa, lakini wale ambao kwamba walikuwa wanaagizia dawa zao, tafadhali sana, ukituma pesa yako kwa ajili ya kuagizia dawa utapewa siku maalum ya kuweza kufikia dawa yako. Dawa tulizonazo ni hiyo. Kuna dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ya kuondoa matatizo ndani ya tumbo. Kwa mfano, mtu umeota unakula vyakula usingizini, ama mtu una mungurumo wa tumbo, mtu una gesi nyingi sana, vidonda vya tumbo, hupati ladha katika tendo la ndoa, vitu kama hivyo, basi utaitumia Miti Saba Almujarrab, Allah atakusaidia, miti iliyochanganywa na asali. Lakini pia wale watu wenye uvimbe ama wanawake wakiingia katika haida zao wanapata maumivu makali sana, basi watumie Miti Saba Mujarrab, Allah atawasaidia. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Al-Khaizaran. Khaizaran ni dawa ya kufukiza hii. Kama kuna tatizo ndani ya nyumba yako, ndani ya duka lako, kwenye biashara yako, utafukiza sehemu husika. Ukishafukiza pale, utaona namna vile vitu vinavyoondoka. Ni jana tu ametupigia mtu simu, na nadhani atakuwa naye ni mdau anasikiliza hii, anafuatilia chaneli yetu. Ametupigia simu anasema shambani kwake, ye shamba alikuwa analikodisha, lakini watu wanalalamika kwamba shamba lake lile wakipanda wezi wengi, mara mazao hayaji yanavyotakiwa, mara wakivuna wakiuza pesa zikae vizuri. Wallahi wabillahi, bwana kanipigia simu anasema baada ya kuitia Khaizaran akaonekana nyoka anazunguka shamba zima, hajui pa kwenda mpaka wakamuua. Lakini si hivyo tu, Khaizaran imekwenda kutoa madudu mengi katika maduka na maeneo ya watu mbalimbali. Kwa hiyo utaitumia hiyo. Lakini kuna dawa inaitwa An-Nabati Al-Munawwara. An-Nabati Al-Munawwara ni dawa ya kung'arisha mwili. Wale watu wenye muonekano usiokuwa mzuri, yani mtu unakwenda kuongea na mtu kitu, unataka kitu kwake, yule mtu mara anakuzungusha, ana uwezo wa kukufanyia lakini hafanyi. Ama watu ambao kwamba wanasemeka vibaya mtaani, kila wanachokifanya hakieleweki, kila anachokishika hakiendi, watu wenye manuksi ajabu ajabu, basi An-Nabati Al-Munawwara itakwenda kukusafisha na kukurudishia nuru yako. Dawa hizi utaziagizia kwa kila moja kwa shilingi 20,000 nje ya nchi na mikoa jirani ya Dar es Salaam, mtaagizia kwa shilingi 20,000 kila dawa. Namba ya kuagizia dawa hizi ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Sasa na tusonge mbele. Naam, sasa na tuendelee na episodi yetu hii. Tuliishia pale ambapo wapo mahakamani, Nahir ameamua kuifuta kesi. Ozi akasema mimi sina shida, niko tayari kusamehe. Mara ikasikika sauti ikisema hapana, subiri kwanza. Sauti ile ilikuwa ni ya nani? Sasa endelea. Aliyetoa sauti ile alikuwa ni jini mchonganishi anaitwa Razban. Ndugu zangu, niwaambie, katika hizi aina za majini 365 kuna jini mmoja aitwa Razban. Razban kazi yake ni kuchonganisha watu waliopatana, kuwagombanisha. Anapenda sana akiona watu wanaelewana, yeye anapenda kuingiza chokochoko na kuwagombanisha watu wasielewane tena. Kwa hivyo Razban akaingia akasema, haiwezekani Mheshimiwa Hakimu, hata kama Ozi amesamehe kwenye kesi hii, lakini mzee Kais ana mashtaka ya kujibu. Kwa nini alilifanya tukio la kumdhalilisha binadamu huyu Yusuf, halafu baadaye aachwe? Hawa ndio majini wanaotengenezea sisi sifa mbaya na kututengenezea bifu na wanadamu. Inafika mahala wanadamu wanatuona sisi ni wabaya, wanadamu wanatuchukia, wanadamu wanatupiga vita. Kumbe sababu ya majini kama hawa ambao wanawaonea. Yusuf hakuwa na kosa lolote. Kwa hivyo mimi naishauri mahakama yako tukufu itengeneze adhabu japo ndogo ya kumwadhibu mzee Kais kwa kosa la kufanya maamuzi ya kutengeneza tukio na kusingiziwa Ozi binti Raz. Yangu ni hayo. Hakim Zura alimtazama Razian na kumwambia, sikiliza nikwambie, endapo mshtakiwa mwenyewe, mlalamikiwa mwenyewe angekubali kusema anakata rufaa na hakubali na kilichotokea, hapo tungeweza kumsikiliza. Wewe ni nani hata tukupe nafasi yako? Akasema, mheshimiwa, sifanyi haya kwa sababu ya kesi inavyokwenda.
Nayafanya haya kwa sababu wanadamu wakisikia hii story itakuja kusomwa, hii story itakuja kuandikwa, hii story itakuja kujulikana. Kumbuka tunayoyatenda haya tumechanganyika baina ya majini na wanadamu. Wako majini wengine watakwenda kuambia wanadamu habari hizi. Kwa hivyo ninachokuomba cha kufanya ni lazima ichukuliwe hatua ili ionekane uadilifu wa majini uliopo. Hakim Zuhura akainama, akafikiria, akaweka kalamu yake sawasawa, akasema ngoja niwaulize wazee wa baraza, wazee wa mahakama. Akawageukia akamwambia mwendesha mashtaka, una lolote la kusema? Mwendesha mashtaka akasema, na mimi nilikuwa naona wazo kama hilo, lakini swali litakuja, Bwana Kais anapewa adhabu kwa kosa lipi na ameshtakiwa na nani? Tutakapoulizwa maswali kama hayo tutashindwa kujibu. Ndipo hakimu akasema, natoa siku 7, endapo mlalamikaji atakuja na hoja za msingi tutamtia hatiani Bwana Kais. Kinyume na hapo hatuna uwezo wa kuifungua kesi kama hiyo. Baada ya leo mahakama imeghairishwa na kesi imefutwa rasmi. Tukirudi kwa upande wa duniani, Bwana Ahdali alikaa kikao na mke wake wakiulizana nini watafanya dhidi ya Shukairia. Jambo lile lilimtia dosari sana Bwana Ahdali, mpaka afikia mahala akasema, endapo majini wenzetu watajua tulichokifanya duniani, hasa alichokifanya Shukairia si kitendo cha kiungwana hata kidogo. Hakustahili kumtia hatiani mtoto wa watu. Lakini ana sababu zipi za msingi Shukairia za kwenda kumuunguzia moto yule Mariam na kwenda kumchoma na kumuua? Kwa nini amefanya vitu kama vile? Kwa kweli alikasirika sana Ahdal, na swala lile lilimnyima amani, lilimnyima raha kabisa. Hakupenda jambo lile jitokeze tena. Ndipo siku hiyo akasema, sasa umefika muda mwafaka. Mitego iliyokuwa inamzuia Shukairia asiweze kurudi nyumbani tayari tumekwisha itoa. Kwa hivyo Shukairia anatakiwa ahame nyumbani, ili ahame kwa Abalqasim, ahamie nyumbani kwetu. Lakini kumbuka ndugu yangu, wakati wao wanapanga hivi, tayari huku watu washakwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kuangalia namna gani watamkomesha Abalqasim. Sasa ni vita baina yao na Abalqasim. Mganga akasema dawa yake ni moja tu, na yeye ni kwenda kumuunguza katika nyumba yake kama namna alivyoweza kumuunguza Mariam. Wakaulizana, lakini tunamuunguza katika misingi ipi? Wakasema tunakwenda kuichoma moto nyumba yake katika njia za kimeujiza, katika njia za nguvu za giza, mpaka inafikia mahala na yeye akapate maumivu yale, aidha afe au na yeye apate maumivu kama hayo. Kumbuka Abalqasim alikuwa akitoka anaweka ulinzi maalum ili Shukairia asiweze kwenda popote, na Abalqasim siku hiyo alikuwa tayari ameshaweka ulinzi ili Shukairia asiweze kwenda popote. Lakini Abalqasim alikuwa ametoka, yuko njiani. Alipokuwa njiani, ghafla mbele yake akaona kuna gari imesimama. Gari ile yeye akitazama anaona ni mithili, yani inabadilika, mara inakuwa kama gari, mara anaona inakuwa kama punda, mara inakuwa kama ng'ombe. Akawa anashangaa, akiwatazama watu wa pembeni hakuna mtu aliona chochote. Abalqasim akajua sasa hii ni hatari. Abalqasim akawa anaondoka pale alipo, maana alirudi katika kijiwe chake kule Kariakoo kwa ajili ya kwenda kuongea ongea na ndugu zake na jamaa zake ambao waliwatupa kwa muda mrefu sana. Akaanza kuona mauzauza hayo, akipanda kwenye daladala anaona kama amepanda na mbwa, amepanda na wanyama fulani, yani anataka kama kuchanganyikiwa hivi. Abalqasim akaona hii sasa ishakuwa hali mbaya, ndipo akachukua bodaboda akataka kurudi nyumbani kwenda kujiweka sawa. Alipofika nyumbani kwake, alichokiona hakuamini, akaiona nyumba yake inawaka moto. Akiwa yuko nje, majirani wanajitahidi kuuzima moto ule, hawakuweza. Abalqasim akawa anaita Shukairia, hakusikia Shukairia kuitikia. Abalqasim akaita Ahdal, Ahdal. Alikuwa na ishara yake akimtaka Ahdal amwita. Ahdal aliposikia sauti ya Abalqasim akamwambia mkewe, itakuwa Abalqasim ana tatizo, ngoja tukaangalie. Ahdal akasafiri kutoka Bagamoyo akaja kwa Abalqasim kuja kuangalia. Kufika pale wanaikuta nyumba ya Abalqasim inawaka moto, inateketea kweli, lakini kuja kuangalia baadaye mpaka kuja kuzimwa, Shukairia hakuonekana.
Maana yake Shukairia ameungua na moto na amepoteza maisha, kwa sababu hakuweza kutoka, na moto ule ulikuwa ni moto wa nguvu za giza, kwa ulikuwa na uwezo wa kumteketeza. Kwa Shukairia hakutoka ndani, lakini wale walikuwa wanajua wamemchoma pia na ABALQAASIM. Hakuruhusiwa mtu yote kwenda kutazama pale. Ndipo baada ya nyumba ile kuungua, pale pale mzee Ahdali akamwambia ABALQAASIM, hatuna namna, huu ni msiba wetu sote, turudi nyumbani twende tukajipange. ABALQAASIM akachukuliwa na Ahdali wakaelekea Bagamoyo kwa ajili ya kujipanga na kuendelea na mambo mengine. Nini kilijiri, nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuwa hapa hapa katika kituo chako hiki, katika chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV. Utakwenda kuyapata mambo haya mazuri na yenye mafundisho ya hali ya juu. Namna gani, kitu gani kilichoendelea? Basi tusiache kuungana na kuwa pamoja kwenye channel hii. Niwakumbushe dua alwiqaya. Dua ya wiqaya ni dua kubwa sana. Watu wanajiunga kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania, ukiwa wewe na watoto wako watatu, kwa ajili ya kuchinja mbuzi, kumwaga damu, kumlilia Mwenyezi Mungu katika kafara mbalimbali. Lakini pia Ustadhi Shafi Shomari Pango atakuwepo, Alhaji Mzee Yusuf atakuwepo, na Sheikh ABALQAASIM ndo atakayeongoza dua hiyo kubwa kabisa ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Ni mahala pale Kipati, unashuka Kipati, unachukua bodaboda, unaambia nipelekeni White House kwa ABALQAASIM, ndo utakuwa umefika. Wale watu wenye dawa zao wasiache kuziagizia dawa hizi kwa kutumia namba 0713 20 50 10. Kwa sasa nitumie fursa hii kwa ajili ya kufanya dua kama ilivyokuwa kawaida yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia dua ifuatayo. Bismillahi awali, naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaifu hali bi amradhi ya fuqdani, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahmani, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati abadan. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako kunywa, mengine jipake pake mwilini mwako. Kesho insha Allah tukutane pale Kipati kwa ajili ya dua adhim kabisa ya wikaya, tukiwa sambamba na Sheikh ABALQAASIM, Sheikh Abdul Qadir Jailani, lakini Ustadhi Shafi pamoja na Mzee Yusuf. Asantum wa jazakumullahu khaira.